Ni siasa mbaya tangu mwanzo. Hatungependa kuwe na siasa ya kugawanya nchi, lakini kila kiongozi lazima waje pamoja, waungane na kuangalia njia gani ya kuhudumia wananchi wao. Hiyo ndio la muhimu. Kwa hivyo ikiwa ni Raila Odinga, ikiwa ni Kalonzo Musyoka, ikiwa ni yoyote ambao hawako serikalini, ni kushirikiana na serikali kuenda kuhudumia wananchi.
Pengine suala la usalama utagusia vipi? Itakumbukwa juzi kulikuwa na vurumai huko Kisauni ambapo polisi mmoja aliuawa na vijana pia wengine wakauawa. Pengine suala la usalama ungeambia vipi vijana?
Kwa kweli usalama ndio kitu muhimu, kwa sababu kutapata makazi ikiwa kuna usalama, kutapata maendeleo ikiwa kuna usalama, tutapata wageni pia wa nje wakiwa kuna usalama, lakini sisi wenyewe kuchukua usalama. Usalama unahudumiwa na serikali, lakini mambo ya uhuni lazima ukomeshwe. Na mambo ambayo tunayaona hapa Mombasa haifurahishi. Kwa hivyo serikali itachukua hatua kali kwa wale wana mambo ya uhuni, lakini pia wataangalia kuwa usalama umedumishwa, kwa sababu Mombasa na vitongoji vyake ni pahali muhimu sana kwa mambo yetu ya uchumi, kwa sababu ya bandari, kwa sababu ya utalii, kwa sababu ya biashara. Kwa hivyo usalama ni kitu cha muhimu hapa Mombasa. Hii ya vijana kuwa mambo ya uhuni na kutiana visu na kuvurugana, hii lazima ikome. Na serikali itachukua hatua kwa wale ambao wamejifanya wao ndio kichwa maji. Kwa hivyo tumeangalia na napongeza idara ya polisi na county commissioner kuingilia mambo haya na kuangalia kwa vijana hawana vurumai baina yao. Sawa? Good, good. Asanteni sana.
Mombasa Governor Ali Hassan Joho also spoke a few minutes ago. He did say that he is working to unite the country while thanking those who stood with the Muslim community during the holy month of Ramadan. Let's listen in to what he had to say.
Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uwezo wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo ni siku kubwa sana kwetu sisi kwa sababu ni siku ambaye tuna celebrate vile kadhi alivyosema, kazi ambayo tumefanya mwezi mzima. Muhimu ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu iwe itatakabaliwa yale ambayo tumeyafanya. Alafu nitoe shukrani pia kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kwa sababu mwezi huu uliopita tumepata a lot of support. You have situations where ndugu yako ambaye si Muislamu yakwambia nafunga na wewe in solidarity. And I'm sure watu wengi wameyaona haya katika maofisini kwao, majumbani kwao. So ni kutoa shukrani and appreciate kwamba hiyo ni indication kwamba Wakenya sisi tuna umoja. Kitu inaitwa coexistence na cohesion kiko katika nyoyo zetu. So mimi nataka nitoe shukrani na niseme nawatakia Wakenya wote kila laheri na Mwenyezi Mungu awajaze mema na awaepushe na shari inshallah. So tuwashukuru sana.
Gavana, ukizungumzia umoja, jana pia umeungana na President Uhuru, manake mlikuwa kuna tofauti kitambo.
Well, ndio hiyo umoja. Unajua tumesema kwamba tutaendelea kujenga umoja na mimi I'm committed. Like I've seen many other leaders are committed and we will walk the journey. Tutatembea pamoja tuone kwamba tumepata nchi ambayo haiangalii ukabila wala dini, na majukumu mingi zaidi yako mikononi mwetu kama viongozi ama wanasiasa. So tutatembea na tutaungana na Wakenya wengi ili kuuza sera ya umoja katika nchi yetu.
But do you think that the unity it affect mission zako za kwenda kwa president?
Today we are celebrating Eid. When it comes to those other matters, we shall definitely engage you. But lakini leo ni siku ya Eid ambayo ni siku kubwa sana sisi kwetu kama Waislamu na vile vile wasiokuwa Waislamu. Na like I said, we have had moral support. The non-Muslims have stood with us the entire month. Some of them, like I said, fasted in solidarity with us. So we must acknowledge and appreciate. This really is an indication Of how Kenyans appreciate cohesion and coexistence. Thank you.
We wish all our Muslim brothers and sisters a happy Eid, of course, Eid Mubarak to them. Now, the Independent